Hii neema ambayo Mungu amenipatia asubuhi ya leo. Pia namshukuru Mungu hata kwa ajili ya Baba Askofu, Baba asante kuweza kunipa kibali cha kuweza kusimama ili tuweze kushirikishana maneno ya Mungu ya uzima. Kwa hiyo fungua moyo wako, sitauchukua muda wako sana, lakini nataka tushirikiane neno la Mungu kwa kile ambacho Mungu amenipa ambacho ni neno lake, ili tuweze kusema, ili Mungu aweze kusema na sisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tayari Baba ameshaomba na naamini ya kwamba tayari uwepo wa Mungu upo. Ni wewe tu kufungua moyo wako na twende kuliangalia neno la Mungu. Kichwa cha somo nimekipa imani katika neno la Mungu linatupa kushinda katika yale tunayopitia. Imani katika neno la Mungu inatupa kushinda katika yale ambayo tunapitia. Najua wewe ni mtoto wa Mungu. Najua umeokoka na unampenda Yesu. Lakini nataka nilete maneno haya kwako ambayo ni maneno ya Mungu ya kutusaidia katika safari yetu hii ya wokovu. Mara nyingi tunapoanza hii safari yetu ya wokovu tulio nayo, huwa nasema kwamba wokovu ni wa mtu binafsi, na maisha ya wokovu sio kama miaka ile ya miaka iliyopita tuliyokuwa tunaambiwa ya kwamba unapookoka basi kila kitu ni nini, ni yawe yawe. Lakini nataka nione kwamba tunaposema ya kwamba tumeokoka, tunapokuwa tumemkana Ibilisi na kuziacha kazi zake na mambo yake yale ambayo hayafai, ambayo hayampendezi Mungu, sio kirahisi adui kukuachia, sio kirahisi kuishi maisha ya tambalale tambalale. Kwa hiyo nataka uweke ufahamu wako, ujue ya kwamba unapokuwa tayari umeokoka, ujue ya kwamba tayari umetangaza nini? Umetangaza vita. Mwambie adui yako kwamba, jirani yako kwamba unapookoka tayari umetangaza vita na yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tumekata shauri na tunapokuwa tayari tumeokoka, tayari tunakuwa tumetangaza vita kati yetu na adui, kwa sababu mpango wa adui ni sisi tuendelee kudumu katika dhambi, ni sisi tuendelee kudumu katika ulevi, ni sisi tuendelee kudumu katika mila na desturi za kule kwetu tulikozaliwa. Kwa hiyo anapoona tunaondoka kwenye himaya yake, anapoona umeondoka kwenye ule ufalme wake, umetoka kwenye ufalme wa giza na umeingia kwenye ufalme wa nuru, adui hafurahii, adui hapendezwi, adui haoni vema wewe uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Adui hafurahii kuona wewe unaishi maisha ya utakatifu mbele za Mungu. Na ndio maana utakuta kwamba kuna wakati nataka Mungu akusaidie, wakati mwingine yale unayopitia au changamoto unazopitia au zile shida ambazo unapitia kama mtoto wa Mungu uliyeokoka, wakati mwingine unajiuliza, ni kwa nini napitia mambo kama haya? Ni kwa nini napita kwa ajili ya watoto? Ni kwa nini napita kwa ajili ya kazi ya mikono yangu? Ni kwa nini napita kwa ajili ya afya yangu? Kama tusipoyaelewa haya, bado itafika mahali tutauona wokovu kwetu ni mgumu. Na ndio maana itafika mahali unaona kwamba kuna hali ya kuchoka, kuna hali ya kuvunjika moyo, kuna hali ya kukata tamaa, kuna hali ya kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tanisamehe sana, labda yamkini ulitegemea nitakupa injili kidogo ya namna fulani, lakini kile ambacho Mungu amenipa ndicho nitakachokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tujue ya kwamba wakati tulio nao ni wakati ambao Ezekieli sura ile ya pili, sio somo langu, lakini akasema mwanadamu, simama kwa miguu yako. Na wakati huu tulio nao ni wakati ambao baba yangu anapenda kusema kwamba ni wakati wa mkanganyiko, ni wakati ambao sio rafiki kwa mtoto wa Mungu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao ni upepo, ni kama vile wanafunzi wa Bwana Yesu, Yesu anawaambia wanavuka wanakwenda ng'ambo, lakini wakiwa katika ile safari wanaelekea katika ile safari, wakiwa njiani, tunaona hali ilibadilika, tunaona ya kwamba upepo ukavuma.
Lakini walikuwa pamoja na Yesu, lakini bado walifika mahali kile chombo hakikuacha kusukwasukwa, kile chombo kilianza kusukwasukwa, mawimbi na upepo ukavuma ukakipiga kile chombo. Kwa hiyo nataka uone kwamba katika safari yetu, maadamu umeamua kumpokea Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, misukosuko au mawimbi ya kuvuma, kelele, upepo wa mbisho, kupitia magumu, kupitia mambo ambayo yamkini unapokuwa umeokoka hukutegemea ya kwamba mimi nitakapookoka nitakutana na vitu kama hivi. Lakini unapokuwa umeokoka, kama hutakaa katika neno la Mungu la imani, katika hayo unayopitia, hautaweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kichwa cha somo nimesema kwamba imani katika neno la Mungu linatuwezesha kupita katika mambo magumu, na hauwezi kupenya kirahisi. Nataka niongee lugha hiyo ya kwamba unapokuwa tayari umeokoka, kuna vitu ambavyo hukutegemea ya kwamba utavipitia, lakini kuna vitu ambavyo utavipitia. Anasema ujapopita katika maji hayatakugharikisha, utakapopita katika miali ya moto haitakuunguza. Sasa wewe kama mtoto wa Mungu unapopitia nyakati zile, yamkini hautaungua kama kuungua, yamkini hauta maji kama maji kama maji hayatakuja, lakini vile vitu au vile vita au yale mambo ambayo unapitia katika ndoa, ambayo unapitia kwa watoto, ambayo unapitia katika familia, ambayo unapitia juu ya biashara yako, hayana tofauti na mfano wa mafuriko ya maji, hayana tofauti na uchungu wa miali ya moto. Lakini sasa anasema chanzo cha imani ni kinakuja kwa kusikia. Sasa kitakachokuwezesha kushinda ni kwa sababu ya lile neno ambalo umelisoma. Bwana asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia lile neno ambalo umekuwa umeliweka ndani ya moyo wako, wakati ule unapofika wa kugharikishwa, wakati ule unapopita kwenye jaribu, unapita kana kwamba uko unaona uko kwenye moto, ndipo hili neno la Isaya linapokuja kwako, kwa sababu tayari lile neno umelisoma, umelisikia, lile neno limekaa ndani ya moyo wako, limeumbika ndani ya vilindi vya moyo wako. Kwa hiyo lile neno linapokuwa limekaa ndani ya moyo wako, lazima litaanza kufanya kazi. Lile neno linakupa ushindi. Unatambua kwamba aha, kumbe hata kama ninapita katika changamoto, kumbe hata kama ninapita katika miali ya moto. Alafu ukisoma huku chini anasema mimi niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Unaanza kuona kitu cha tofauti, unaanza kuiona neema ya kushinda. Hata kama ulikuwa umefika mahali unaona kuna kukata tamaa, unaona kuna kuchoka. Na nataka niseme wana wa Mungu, safari ya kwenda mbinguni, baba alikuwa anaimba wimbo wa Musa alisafiri kwenda Kanaani, tunauimba, lakini haikuwa rahisi kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati unapitia ule wakati unapopitia mgumu, lakini kwa sababu ile imani ambayo umelisoma neno la Mungu, imani katika neno la Mungu. Na ukumbuke kwamba hii imani hatuwezi kutoka, lakini kwa sababu imani ni kila kitu, imani ndiye kila kitu. Na tunaona imani, mwanzilishi wa imani ni Mungu mwenyewe, ndiye ambaye ni mwanzilishi wa imani. Tunapoisoma ile Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, hapo tunaona Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa imani. Wakati tunaona dunia ilikuwa na utupu, ilikuwa na ukiwa, ilikuwa na giza, tunaona pale imani katika neno la Mungu, Mungu anatamka, tunaona vitu vinakuwa. Mungu anatamka, anasema na iwe nuru, tunaona inakuwa nuru, tunaona nuru inatawala mchana, tunaona giza linatawala usiku. Lakini ni ile imani ambayo ilikuweko ndani ya Mungu, akatamka na vitu vikawa, kwa sababu imani ilikuwa ndani ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo na sisi ili tushinde au tufanye vitu vikatokea au tuweze kupita katika zile changamoto, hauwezi ukapita katika changamoto, hauwezi ukavuka katika changamoto unayopitia mpaka uwe na lile neno la imani ambalo umeliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kimekuwa ni kitu ambacho adui anataka, hataki kanisa lisome neno la Mungu. Adui hataki kuona kanisa liweke neno la Mungu ndani ya moyo.
Tunaona Jumapili baba alitufundisha kwa habari ya uchungu. Kwa hiyo tunaona kwamba majeraha yanakuwa yamekaa ndani, uchungu unakuwa umekaa ndani. Kwa hiyo tunaona ya kwamba neno la Mungu linakosa nafasi. Kwa hiyo tukikosa neno la Mungu kukaa ndani yetu, neno la imani, ina maana hatutaweza kuvuka. Ina maana hautaweza kuvuka katika ile changamoto ambayo unaipitia. Lakini kama nilivyosema katika hii Rumi ya kwamba neno la Mungu linapokuja ndani yako, linapokuwa liko ndani yako, kwa hiyo linakuwezesha wewe kushinda, linakuwezesha kupita yale ambayo yamesimama juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Ebrania. Ebrania ile 11 mstari ule wa kwanza tu. Ebrania 11 mstari ule wa kwanza.
Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba kupitia hii imani, imani hii ambayo naisema, imani hii ambayo naitamka, ambayo inatakiwa ikae ndani yako, anasema basi imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo imani hii ambayo inaweza kukuokoa, imani hii ambayo inaweza ikafanya kazi, wewe dada, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, unapopitia ule wakati mgumu, hii imani yenyewe isiwe imani ya hofu, isiwe ni imani ya wasiwasi, iwe ni imani iliyo na uhakika. Imani kuwa na uhakika. Kwa hiyo ukiwa na imani ambayo una uhakika nayo, yani una uhakika na lile neno la Mungu, kupitia neno la Mungu, hiyo imani yako inakuwa na uhakika ya kwamba Mungu aliyesema nisiogope, ya kwamba Mungu aliyesema yuko pamoja na mimi, ya kwamba Mungu aliyesema, anasema katikati ya miali ya moto haitaniunguza. Sasa ile imani lazima iwe na uwe, hiyo imani yako una uhakika nayo ya kwamba hiki ninachokiamini, ya kwamba hili neno la Mungu ambalo ninalisoma ninapopita katika changamoto, ambalo ninalisoma ninapopitia katika jaribu hii, nina uhakika nayo ya kwamba hili neno litanivusha, nina uhakika nalo ya kwamba hili neno litanitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni imani katika neno la Mungu isiyokuwa na mashaka, imani ambayo inasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo unapoisoma hili neno uko katikati ya ugonjwa, lakini neno linasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo imani yako lazima iwe ni imani ambayo una uhakika. Ina maana una uhakika na neno la Mungu, una uhakika na kile Mungu anachosema. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukifika mahali kama imani yetu itakuwa ni dhaifu, maana kuna imani ya aina nyingi, kuna imani dhaifu, kuna imani ya kusitasita. Wakati mwingine tunapokuwa na imani dhaifu, hatutakuwa na uhakika na hili neno la Mungu. Lakini nataka nipande kitu pako asubuhi ya leo, ya kwamba tunaye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mungu aliye hai ambaye neno lake ambalo tunalihubiri katika madhabahu, na nasema kwamba ikifika kanisa tukalishika neno la Mungu, tukalisoma neno la Mungu. Kumbuka Mungu anapozungumza katika ahadi zake, lile neno ni Mungu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Ni Mungu anazungumza na wewe. Kuna nyakati nyingine unafika mahali, hata umefika mahali umevunjika moyo, hata umefika mahali umekata tamaa, lakini anasema niko pamoja na wewe. Anasema nitakushika. Umefika mahali, kuna nyakati unapitia, unafika mahali umevunjika moyo, unafika mahali umekosa nguvu, lakini anasema nitakutia nini? Nitakutia nguvu. Kwa hiyo ni lazima uweke imani katika lile neno ambalo Mungu anakusemesha. Anaposema nitakutia nguvu, hauwezi ukaziona nguvu za Mungu katika kile ambacho unakipitia kama hujawa na imani iliyo na uhakika katika kile Mungu anachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi nasema kwamba tunachelewesha wenyewe miujiza yetu. Wakati mwingine tumeweka imani katika vitu vingine vya ajabu ambacho ukikaa katika ulimwengu wa roho, Mungu ana wivu na sisi. Wakati mwingine Mungu anatuhurumia, lakini hana jinsi, kwa sababu ametupa sisi neno lake ili tuliamini neno lake, ili tuliishi neno lake, ili tulitii neno lake, ili tutembee kwenye neno lake, ili tulitendee kazi. Tukiliamini tutalitendea kazi neno la Mungu. Lakini tunapoacha kuliamini neno la Mungu, wakati mwingine hatulitendei kazi. Wakati mwingine unaweza ukaja mchango au ukaja matoleo, toa mtolee Mungu fungu la 10, ni neno hilo. Anasema nitakufungulia madirisha.
Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Wala ile hali ya kukata tamaa, wala ile hali ya kurudi nyuma isingekuwepo. Lakini kuna hali ambayo adui ametukamata, hatutaki kumwamini Mungu, bado ipo roho ya mashaka. Na kama baba alivyosema, akasema roho ya mashaka, roho ya mashaka imelikumba kanisa, roho ya mashaka, roho ya wasiwasi. Tunamwabudu Mungu lakini bado tuna mashaka, tunaimba na kuomba lakini bado mashaka yapo, bado wasiwasi upo, lakini hatumpendezi Mungu. Kwa sababu kusoma katika Ibrania 11 hiyo hiyo mstari ule wa 6 anasema mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba mtu yeye Mungu yupo. Na anasema tunapomwendea Mungu pasipokuwa na imani, anasema hatufanyi nini? Hatumpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba lazima tuwe na uhakika. Hili neno linapoingia ndani ya mioyo yetu lazima tuwe na uhakika. Tuone katika ile Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari ule wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Tuangalie hapo Daudi anasema nini.
Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Amina. Tunaona hapa Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa hiyo tuko katika ulimwengu wa dhambi na tumeokolewa kutoka katika dhambi ili tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unaweza ukafika kama hatusomi neno la Mungu, unaweza ukasema nitawezaje kushinda? Niko katika ulimwengu huu, nitawezaje kushinda tamaa za ujanani? Niko katika ulimwengu huu, nitawezaje kushinda tamaa za mimi kama mama, mimi kama baba? Nitawezaje kushinda hizi tamaa? Nitawezaje kushinda uzinzi? Nitawezaje kushinda uongo? Nitawezaje kushinda masengenyo? Lakini Daudi anaona ya kwamba kumbe kuna neema ya kushinda, kama nilivyosema, imani katika neno la Mungu linatupa ushindi. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona faida kubwa sana tunapokuwa na imani ya neno la Mungu. Neno la Mungu linapoumbika ndani ya mioyo yetu, Daudi anasema nisikutende dhambi. Hautaweza kutenda dhambi kama usipokuwa na imani katika lile neno la Mungu. Ukiliamini neno la Mungu ya kwamba mimi nikutiaye nguvu, ya kwamba mimi nikuwezeshaye. Kwa hiyo katika hayo tunapolisoma neno la Mungu tunaona kushinda yale ambayo hata magumu. Neno la Mungu linafanya nini? Neno la Mungu linalainisha, neno la Mungu linawezesha. Na ndio maana unakuta mtu alikuwa mlevi totolo, analala huko kilabuni, lakini baada ya kumpokea Yesu, baada ya kulisikia lile neno na kumpokea Yesu na Yesu kuingia ndani yake na neno la Kristo likakaa ndani yake, unakuta lile neno ambalo linaingia ndani yake, neno la kukataa dhambi, neno la kukataa ulevi, linapoingia ndani ya huyu mtu linambadilisha huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba amebadilika kwa kitu gani, ni lile neno alilofanya nini? Neno alilolisikia, lile neno aliloliweka moyoni mwake. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu tuishi ili tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Neno linapokaa ndani yetu, unakuja hali inakuja, labda unataka kutukana au unataka kuiba, lakini neno linapokuja ndani yako nasema kwamba usiibe, usizini, usiue. Kinachokusaidia pale ni ile imani ambayo unaisikia neno la Mungu likifanya nini? Likiongea ndani. Wangapi neno la Mungu anasema nao? Wangapi Mungu anasema na wewe ndani yenu? Utajificha, lakini asilimia kubwa. Unakuta Mungu anakunongoneza. Na unakuta hata wakati mwingine ukikengeuka, unasikia ndani, unasikia Mungu anakusemesha ndani. Na kama umekengeuka unakuta ndani hakuna nini? Hakuna amani. Sababu lile neno linafanya nini? Neno liko ndani. Neno linazungumza. Kwa hiyo neno kama watoto wa Mungu tusiliache. Tusiliache neno. Tusiliache neno kanisa. Tusiende kwa ukisasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende kwa ukisasa. Tukiacha neno la imani la Mungu, tumeacha kila kitu. Na tusitegemea kwamba tutaona matokeo. Na tusitegemea kwamba tutashinda. Mimi kwa hali niliyopitia, ninaona ya kwamba kutoka kwetu, kufanikiwa kwetu, kupiga kwetu hatua, kuendelea kwetu kwenye wokovu ni kwa sababu ya lile neno la imani ambalo linakaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje na mimi amenipata haya? Lakini unakuta Sikutubu vizuri au sikukaa vizuri. Kuna nyakati kama mwanadamu nawaza, lakini kumbe kama mwanadamu, kama mtu wa Mungu uliyeokoka, kuna nyakati unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati zinaruhusiwa ambazo unataka au hutaki, lakini zile nyakati zinafanya nini? Zinaruhusiwa kwako ili uendelee na neema ya wokovu. Kinachotutia moyo, kinachotusaidia ni lile neno la imani ambalo unakuwa umelisikia. Bwana Yesu asifiwe. Neno lile la imani, neno lile la faraja, neno lile ndiyo linafanya unatiwa nguvu tena, unasonga mbele tena, bado unaona kuna ushindi ambao uko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno la imani. Lakini kama hakuna neno la imani, unabaki hapo chini, hautaweza kunyanyuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema kwamba lazima tuishi katika imani, katika neno la Mungu. Kwa hiyo katika neno la Mungu hili ambalo linakuwa na imani ndani yake ya kumwamini Mungu awezaye kukutegemeza, awezaye kukutia nguvu tena, awezaye kukuvusha tena, hilo neno ndio linafanya wokovu wako unasimama. Watu wanakushangaa, mbona mama huyu, mbona kijana huyu, mbona baba huyu, mbona anapitia katika mambo kama haya, mbona anapitia changamoto katika familia, mbona anapitia changamoto kazini kwake. Lakini ni lile neno la imani, neno la Mungu la imani ndilo linakubadilisha. Neno la Mungu la imani linakutofautisha na wanadamu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uliokoka usishangae ya kwamba kuna vitu Mungu ataviachilia kwako, na wakati mwingine vinaachiliwa kwako imani yako ikue, imani yako ya kumjua Mungu halisi, imani yako ya uhakika na Mungu iendelee kukua. Wakati natafakari kwa habari ya wakina Meshaki na Shadrach, nikawa natafakari kwa ufahamu wangu, ni kwa nini walikataa kuabudu yule Mungu wa sanamu. Walikataa kwa sababu walimwamini Mungu, walijua ya kwamba yupo Mungu anayestahili kuabudiwa, walijua ya kwamba hakuna mtu mwingine ila ni Mungu peke yake, na walishika neno. Kuna neno linasema kwamba Mungu yeye ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili yangu nikawa natafakari hivyo kuona lile neno ambalo walikuwa ndani yao, yamkini lile neno walilisoma wakasema Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo ndio maana walipoingia katika ule moto hawakuwa na hofu, hawakuwa na mashaka. Na fika mahali pale ambapo mfalme anawauliza ni kwa mamlaka gani na ni kwa nini hata msiabudu hii sanamu, lakini ni Mungu yupi naye ni nani atakayewaokoa na mikono yangu? Lakini ile imani ya neno la Mungu ambayo ilikuwepo ndani ya Meshaki na Shadrach, wakasema Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa kwenye mikono yako. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya. Wakasema Mungu tunayemtumikia, kwa namna nyingine Mungu huyu tunayeamini neno lake ya kwamba yeye ni moto, nasi tunapoingia kwenye ule moto, ina maana yeye Mungu yuko kwenye ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu aliwapigania. Kwa hiyo unatakiwa uwe na neno. Kama huna neno la imani, neno ambalo umelishika na lina imani ndani yake, linatuwezesha sisi kupita katika magumu. Najua unapita mwanamke, najua unapita baba, najua kuna kitu ambacho umepitia. Tena wakati mwingine umejaa hofu, umejaa wasiwasi. Ndio maana wakati mwingine hata unaona kuna hali ya kuchoka, kuna hali ya kurudi nyuma, lakini nakusihi kama mtumwa wa Mungu, lishike neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lishike neno la Mungu. Acha vitu vingine, lakini shika neno la Mungu la imani. Ukishika neno la Mungu la imani, ni maana umemshika Mungu, na katika kile ambacho unapitia, haijalishi kinaweza kikatoka kwa haraka, haijalishi kinaweza kikachukua muda, haijalishi kinaweza kikachukua muda mfupi, lakini unapolishika lile neno la imani la Mungu linakupa neema ya kuweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu amekuumba wewe ili ya kwamba katika magumu, katika yale ambayo unapitia, unapolishika neno la Mungu amekupa neema ya wewe kushinda. Mwambie jirani yako au rafiki yako, sema kwamba wewe ni mtu wa kushinda, sio mtu wa kushindwa. Mshangilie Bwana Yesu. Wewe ni mtu wa kushinda. Nataka niseme na wewe ya kwamba wewe ni mtu wa nini? Wewe ni mtu wa kushinda katika changamoto, hata katika mambo unayopitia, bado adui anafika mahali anakukatisha tamaa, lakini wewe umeandikiwa fungu lako, sio mtu wa kushindwa. Fungu lako wewe ni mtu wa kushinda siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulienda mahali fulani kwenye huduma, tukatumwa na askofu. Sasa wakati tunarudi, unajua tena mkikutana watu wa Mungu mliokoka, basi mtumishi wa Mungu akaanza kunishuhudia pale. Nikasema kama vile anachungulia ujumbe wangu wa kesho. Akasema Mimi maisha yangu nilivyozaliwa na kisomo changu nilipofikia mtu akiniona ni vitu viwili tofauti. Lakini akaniambia, lakini kitu kimoja ambacho huwa najitamkia mwenyewe, maisha yangu yote sipendi maisha ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli kabisa, ukimwangalia huyo mtu niliyokuwa naongea naye, mambo anayoyafanya na elimu aliyokuwa nayo, ni kwa sababu amefika mahali ameliweka lile neno la Mungu moyoni mwake ya kwamba kwake hakuna kushindwa, kwake kuna kushinda. Na mimi nataka nitangaze asubuhi ya leo ya kwamba kile ambacho umeona kimekushinda, hicho hakijakushinda. Wewe ni wa kushinda katika kile ambacho unapitia, wewe ni wa kushinda. Iwe ni changamoto, wewe ni wa kushinda. Iwe ni ndoa, wewe unashinda. Iwe ni watoto, wewe unashinda. Adui amekula mtaji wako, anakuambia sasa biashara hufanyi tena, unamwambia nitashinda tu, kwa sababu ushindi ni sehemu yangu. Mshangilie Bwana. Tashinda. Linatupa kushinda, halitupi kurudi nyuma, bali linatupa kusonga nini? Linatupa kusonga mbele. Naona mwaka huu kuna neema ya kusonga mbele. Haleluya. Na kwa sababu tumetabiriwa hata katika madhabahu ya kwamba malango yetu yako wazi. Sasa unapotabiriwa ya kwamba malango yako wazi, usifikiri utapita kwa urahisi. Bado hapa katikati kuna mapambano, bado hapa katikati kuna upinzani. Kwa hiyo lazima uwe na neno la imani la kuweza kupinga ule upinzani au vile vitu vinavyokuja vya kuweza kukatisha tamaa ili usiweze kufikia mahali pale unapofikia. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kwa haraka kutokana na muda. Tusome katika ile Efeso sura ya 6 mstari ule wa 16 hadi wa 17. Efeso 6:16 hadi 17.
Biblia inasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yenye moto wa yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu, upanga wa Roho ni neno la Mungu.
Amina. Anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Kwa hiyo imani katika neno la Mungu. Hii imani ndio maana akasema, yani mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, yani kale kapunje. Kwa hiyo imani ndiyo msingi. Bila imani hakuna kitu. Anasema kwamba basi mkitwaa imani, yani ni ngao. Sisi tunajua, mimi sijui sana, lakini wale wapiganaji au watu wa zamani tunajua wanapoenda vitani, tunajua hata wakati ule Goliath anapigana na Daudi, tunajua kwamba alikuwa na nini? Alikuwa ana ngao. Kwa hiyo ngao ni kitu ambacho kinafanya nini? Kinakinga. Hata kama mtu ameweka ngao, ina maana hata kama mishale inakuja haitaweza kukupiga, haitaweza kuumiza huyu mtu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kiroho, imani inafananishwa na ngao. Kwa hiyo tusiache msingi wa neno la Mungu, imani hii tuliyo nayo, kwa sababu imani ni ngao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ina maana kama neno la Mungu halitakuwa na imani ndani yake, ina maana ulinzi hamna. Kwa hiyo imani ni ngao. Tunayo ngao ya kuzima mishale. Ina maana kupitia imani katika neno la Mungu inatuwezesha kushinda katika magumu yanapokuja, katika vita inapokuja. Ina maana mimi niko hapa, lakini ngao iko hapa. Ina maana adui anapokuja sasa kupitia lile neno la Kristo ambalo tayari liko ndani yangu, ambalo ninaliamini ya kwamba adui anakuja kupigana na mimi, lakini anasema watapigana na wewe wala hawatakushinda. Neno hilo linapokuwa limeumbika ndani yangu ya kwamba Mungu anasema watapigana na wewe wala hawatakushinda, ile ngao yangu au ile imani katika ulimwengu wa roho inakuwa ni kama ngao inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni ngao ambayo inaonekana. Adui anapiga mishale, mawimbi yanakuja, lakini bado akasema nitainuka, nitaanguka, lakini nitainuka. Bado ile ngao inakutia nguvu, bado ile ngao inakusimamisha, bado ile ngao inazima makombora au ni sumu au ni mambo ambayo adui amekusudia yanakuwa hayafikii au hayakuangushi kwa sababu ya ile imani ambayo ni ngao. Kwa hiyo tusiache wana wa Mungu katika maisha tulio nayo na katika wimbi ambalo tulio nao, ni wakati wa kanisa kukaa katika neno la Mungu. Kuna visaidizi vingi ambavyo vimekuja sasa, na shetani anataka atumie visaidizi hivyo kwenye kanisa. Na kuna kingine baba amesema hapa. Kwa hiyo kama hatutadumu wana wa Mungu katika neno la Mungu, ina maana tutarudi kule tena, tutarudi tena kule Neno la uzima. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapolishika neno la Mungu, sio rahisi adui akakuteka, sio rahisi adui akakudanganya, sio rahisi adui akakuchukua kirahisi rahisi, kwa sababu mizizi yako unakuwa umeiweka katika imani ya neno la Mungu. Tuangalie katika Yohana 16:33. Yohana 16:33.
33, Biblia inasema, hayo nimewambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amina. Haya ni maneno tunaona ni maneno ambayo Yesu anayaweka yakae ndani ya wanafunzi wake, sababu Yesu mwenyewe alishafanya kazi, alishaimaliza, lakini anawaasa, lakini anaweka hili neno kwa wanafunzi wake. Alikuwa anajua ya kwamba yeye anapoondoka, ya kwamba haondoki nao, ya kwamba bado wao wako katika ulimwengu huu ambayo yule muovu yuko katika ulimwengu, ambaye yule muovu wa kumshawishi tena mtu arudi kwenye ulevi, ambaye yule muovu yuko kumshawishi mtu tena arudi kwenye kuabudu sanamu, ambaye yule muovu yuko kumrudisha yule mtu tena arudi kwenye uzinzi, ambaye yule muovu yuko kumrudisha tena mtu kwenye mambo ya mila na desturi katika ulimwengu huu wa ule muovu. Ndio maana hapa Yesu anatamka neno hili, anasema kwamba nawaambieni haya ili niwe na amani. Ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa hiyo katika ulimwengu huu, pamoja na ya kwamba umeokoka, lakini kuna vitu unapitia, kuna mambo utapitia. Ndio maana nataka kwamba nikupe hiyo nuru. Usimwache Mungu kwa sababu ya mambo unayopitia. Usimwache Mungu wakati ule wa ukame. Usimwache Mungu wakati ule wa msiba. Usimwache Mungu wakati umefika watoto hawana chakula. Usimwache Mungu wakati ule sasa huoni hata pa kwenda, unaelekea wapi? Anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa hiyo lazima kanisa lifundishwe, lazima kanisa lifundishwe kwamba kuna wakati unapita, kuna wakati nilisoma kitabu kwamba Mungu haitiki, unatafuta kana kwamba huoni, unasoma kana kwamba huelewi, lile neno linakuwa kama vile halina matunda. Lakini katika nyakati hizo ndio maana anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapitia mambo baadhi ya mambo? Tunayo dhiki. Tusijiongopee. Mimi nasema kwa kweli sijajua, lakini hakuna mhubiri ambaye atakuja anidanganya kwamba umeokoka tu kwa hiyo hakunaga kupita, wewe kila siku tu kila kitu kinaenda. Kwa kweli hapana, kama mnavyolielewa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunapitia lakini hatufii humo. Tunapitia lakini tunashinda. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini anasema jipeni nini? Jipeni moyo, mimi nimeshinda nini? Nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema kwamba kuishi au imani katika neno la Mungu linatupa ushindi. Kwa hiyo nataka niseme na wewe, ng'ang'ania hilo neno. Hilo neno la imani ya kwamba linakupa ushindi. Elewa kwamba duniani tuna dhiki. Kuna wakati unafika unatengwa. Unawezekana una ndugu zako na wana uwezo na wana kila kitu, lakini ukafika mahali wakakutenga. Hakuna mtu hata kukusaidia. Hakuna mtu wa kusema kwamba mnaendeleaje, hakuna. Lakini nyakati hizo hizo lazima ufike mahali uone ya kwamba napitia haya, lakini bado unauona ushindi uko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama kutokuona ushindi. Lakini leo nataka nikupe hiyo neema ya kwamba ona katika kile unachopitia, mwana wa Mungu. Ni kweli adui amepiga biashara yako, ni kweli adui amepiga watoto wako, ni kweli adui amepiga afya, lakini ona ya kwamba kuna ahadi ambazo Mungu ametuahidi katika neno lake ambalo na sisi tunaziamini katika ziki zote, katika yale yote ambayo unapitia, lakini bado nasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu. Anatuonyesha njia. Anatuonyesha njia. Na sisi ni wanafunzi wake. Na Yesu ni mwalimu wetu. Sisi hatutapita kama yeye. Sisi hatutapita kama wakina Shadraka. Sisi hatutapita kama wakina Danieli, lakini kupita kupo. Lakini kinachotuwezesha kushinda ni lile neno la imani ambalo linakuwa liko nini? Liko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni furaha kubwa sana tunapoliweka neno la Kristo linapokuwa ndani yetu, Ulimwengu, na yeye yuko sisi kutushindia. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribia kumaliza kutokana na muda wangu. Tusome Rumi sura ile ya 8 mstari ule wa 37. Warumi.
Warumi sura ya 8 mstari wa 37, Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amina. Ukisoma hapo mwanzo, ukitangulia kusoma huko juu utaona pale. Anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, njaa, uchi, upanga? Lakini katika hayo yote nikapenda kaka mstari 37. Anasema lakini katika hayo mambo yote tunafanya nini? Tunashinda. Mwambie jirani yako katika mambo yote tunashinda. Mwambie jirani yako kwa kutabasamu, katika yale unapitia unashinda. Hata lililo mbele yako ambalo umeona haliwezekani bado unashinda. Sijaona mtu anasema na mtu. Mwambie jirani yako kwamba katika yale unayopitia unashinda. Hata lile lililo mbele yako kwa sasa umekaa huna amani, unashinda. Shangilie Bwana Yesu. Anasema lakini katika mambo yote, sio moja, sio watoto, sio ndoa, sio afya, sio uchumi, sio kutengwa, sio kudharauliwa, sio kukataliwa. Anasema lakini katika mambo yote tunafanya nini? Tunashinda. Lakini kushinda kwetu kwa yeye aliyetupenda. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Yaani sishindi kwa sababu ya naomba au nafunga sana, hapana. Bali tunashinda kwa sababu ya yeye aliyetupenda, Yesu Kristo, ambaye aliachiliwa, ambaye alikubali kuteseka kwa ajili ya maisha yetu, akashinda, na sisi anatupa hiyo neema ya kushinda. Mshangilie tena huyu Yesu. Yesu ni wa ajabu sana. Yesu ametupa hiyo neema ya sisi kushinda kama yeye alivyoshinda, na sisi ametupa hiyo neema ya kushinda. Kwa hiyo ona kwamba wewe lile neno la imani ambalo unalipokea linakupa neema ya kushinda. Katikati ya mabinti kuna wenzako wameshindwa, lakini wewe Mungu unapoliweka hiyo neno la imani ndani yako linakupa neema ya kushinda. Huko mahali unafanya biashara ni mahali ambapo biashara haitoki, ni mahali ambapo wewe jinsi ulivyo na kipawa chako na elimu yako ni vitu tofauti, lakini kwa sababu unapoliweka lile neno la imani, neno la imani linapokuwa ndani yako ya kwamba Mungu umenipa mimi kutawala, ya kwamba mahali hapa nimepakanyaga ni pangu umenipa, lile neno linakupa kibali wakati ukustahili kuwepo pale, wakati ukustahili kufanyiwa hivyo vitu, lakini Mungu anafanya kwa sababu ya lile neno ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimalize na Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4. Kutokana na muda wetu, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 hadi ule wa 5.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Bwana.
Hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipigie makofi. Jipigie makofi. Haleluya. Jipigie makofi kama unajielewa. Jipigie makofi. Haleluya. Hiki kitu naomba kikae ndani yako. Anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda nini? Huushinda ulimwengu. Wewe umezaliwa mara ya pili, hujazaliwa mara ya pili? Nasema na kanisa, wewe umezaliwa mara ya pili, hujazaliwa mara ya pili? Umezaliwa. Kila kilichozaliwa na Mungu, anasema huushinda ulimwengu. Na anasema huku ndiko kushinda hiyo nini? Hiyo imani yetu. Kwa hiyo tunashinda kupitia imani ambayo iko ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo tusipokuwa na imani katika neno la Mungu, hatutashinda magonjwa, hatutashinda tunapopitia nyakati za kutabika, nyakati za ukame, nyakati za dhiki, hatutaweza kushinda. Lakini tumeahidiwa kushinda ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na hiyo ndiyo imani yetu ya kwamba yule mtu amwaminie Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na wewe umemwamini, na wewe umeokoka, na wewe ni mtumishi wa Mungu uliyeokoka. Kwa hiyo ondoa hofu. Kinachotesa ili tusiweze kuamini au kulishika neno la Mungu, andika vitu hivi Ni hofu. Vizuizi vya imani katika neno la Mungu. Hofu, niandika vichache tu: hofu, mashaka na wasiwasi. Kwa hiyo mara nyingi sana adui anavyotupelekea ili tusiishi maisha ya ushindi, inakuja ile hofu, itakuwaje? Nitavukaje? Na hili jambo gumu namna hii, nitavuka kweli? Kwa hiyo woga unapokuja, woga, mashaka na wasiwasi na hii hofu vinatuzunguka, na ndio ambavyo tumefika mahali. Sio kwamba Mungu hajaahidi ushindi. Mungu ameahidi ushindi juu ya maisha yako. Mungu ameahidi ushindi katika kile ambacho unapitia, lakini adui mkubwa wa kupinga kuishi katika neno la imani ni woga na hofu na mashaka na wasiwasi. Tunaomba ndio, lakini bado ule woga upo, bado mashaka yapo, wasiwasi. Ni kweli hivi atafanya? Ni kweli hapo kweli nitavuka? Ni kweli ugonjwa huu nitapona? Ni kweli watoto wataenda shule? Bado hofu na mashaka. Lakini ili sasa woga na hofu na mashaka viondoke ndani mwetu, vitu ambavyo tunataka vijengeke ndani yetu, weka cha kwanza ni mahusiano na Mungu. Tunapokuwa na mahusiano yetu mazuri na Mungu, ina maana maisha ya utakatifu. Tunapoishi maisha ya utakatifu, tunapokuwa na mahusiano yetu na Mungu, itatusaidia kuwa na neema ya kushinda katika neno la imani. Kitu kingine, ujasiri. Hapa nimesema woga, lakini hapa vitu vya kujenga ni pale ambapo Mungu anataka ili kwamba tuweze kushinda. Mtu yeyote ambaye anapigana vita na anaweza kushinda vita ni yule ambaye hana woga, ni yule ambaye anakuwa na ujasiri ndani yake, anakuwa na ujasiri, hana woga, ana ujasiri kupitia lile neno ambalo la Kristo ambalo ameliachilia ndani yake. Na kitu kingine, uhakika, kama tulivyosema pale katika Ebrania ya kwamba uwe na uhakika, mwana wa Mungu. Hebu tuwe na uhakika, narudia tena kanisa, tuwe na uhakika na huyu Mungu, tuwe na uhakika na neno la Mungu. Hebu tathmini tu maisha yako jinsi ulivyotoka na hapo ulipofikia, Mungu aliyofanya juu ya maisha yako, mangapi ambayo Mungu ametenda, mangapi ambayo Mungu amekuvusha. Kwa hiyo unavyotafakari mambo makubwa na Mungu ambaye amekuvusha amefanya, yanaendelea kuweka ujasiri ndani yako, yanaendelea kukupa uhakika ya kwamba hakika huyu Mungu yupo kupitia neno lake. Kitu kingine, maombi. Maombi. Kwa hiyo ili uweze kutembea katika imani ya neno la Mungu, lazima udumu katika maombi. Unajua maombi ni mazungumzo, unazungumza na Mungu, unahojiana. Kwa hiyo neno la Kristo na linaendelea kukaa na unaendelea kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kupitia maombi, yamkini hata maombi ya kufunga. Kitu kingine pia ni kusoma hilo hilo, kulisoma neno la Mungu. Vile ambavyo tunakuwa tunasoma neno la Mungu kila wakati, kama Daudi alivyosema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo neno la Kristo linapokuwa linakaa ndani yetu, ina maana linaweka nini? Linaweka mizizi ndani yetu. Kwa hiyo adui anapoenda kutikisa, anakuta ile mizizi ya neno la Mungu imesimama vizuri, inakupa wewe kusonga mbele. Kitu kingine tunamhitaji pia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Tena nimeandika, lakini Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, ni kiongozi mwema, anatusaidia hata udhaifu wetu tunaposhindwa kuomba. Roho Mtakatifu tunapo hata lisoma lile neno la Mungu pasipo kuvuviwa na Roho Mtakatifu, lile neno la Mungu tunakuta tutasoma kama gazeti, lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu wa kutusaidia, wa kutuongoza. Na huyu Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa sababu lile neno ambalo ukishalisoma, Roho Mtakatifu analihuisha. Roho Mtakatifu unapotembea lile neno analihuisha. Yaani unakuta linahuishwa na Roho Mtakatifu, niko pamoja na wewe, usiogope, niko pamoja na wewe, nitakupigania. Lile neno linaendelea kusema, lile neno linaendelea kuzungumza. Kwa namna hiyo tunavyoishi katika msimamo wa namna hiyo, tutamuona Mungu akitenda kazi. Niseme na wewe ya kwamba mchana wa leo, wewe ambaye umelisikia neno la Mungu, mahali pale ambapo ulikuwa binti au kijana au baba mama, kuna vitu ambavyo vimekurudisha nyuma, kuna hali ambayo imekukatisha tamaa, kuna hali ambayo imefanya, yaani wakati mwingine hata unakuja kanisani unasema naenda tu ni kwa sababu kanisani, lakini hayo unayopitia, umejaa hofu, umejaa wasiwasi, umejaa mashaka, huoni kwamba kuna mahali unaenda, unaona kushindwa tu. Lakini leo kupitia neno la Mungu, nataka Mungu ageuze historia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana